Tutazame vizingiti vya washirika wa uhalifu wa Netanyahu katika kutolewa hukumu katika mahakama ya ICC. Katika hali ambayo wasiwasi wa duru za Kizayuni kuhusiana na utoaji wa hati za kukamatwa na mahakama ya kimataifa jinai dhidi ya Netanyahu na Gallant kwa tuhuma za kufanya jinai za kivita, mwanasheria mkuu wa mahakama hii amefichua kuwa wakuu wa baadhi ya nchi wamemshinikiza asitoe waranti wa kutiwa mbaroni Gallant na Netanyahu. Karim Khan, mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa jinai ICC, amefichua mashinikizo yaliyoenea ya wakuu wa baadhi ya nchi dhidi yake ili aachane na uamuzi wa kutoa hati za kukamatwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu na waziri wa vita wa utawala wa Kizayuni Yoav Gallant, na kusisitiza kwamba baada ya kupata habari kuhusu ushahidi wa kutoa hati za kukamatwa kwa Netanyahu na Gallant, na kusisitiza kwamba binafsi anaona kukamatwa kwao ni muhimu na jambo la dharura ili kuzuia kuendelea kwa uhalifu kwa mujibu wa mkataba wa Roma. Utawala wa Kizayuni unashauriana na zaidi ya nchi 120 wakiwemo washirika wake wote wa Magharibi ili kubatilisha utolewaji wa hati ya kukamatwa na mahakama ya kimataifa jinai na kufuta uwezekano wa kukamatwa wanasiasa wake katika ardhi yao ili wakabidhiwe kwa mahakama ya kimataifa ya jinai. Kuhusiana na hilo, waziri wa sheria wa utawala wa Kizayuni Yariv Levin kwa ombi la Netanyahu amemtaka Gali Baharav Miara, mshauri wa mahakama wa baraza la mawaziri, kufungua kesi ya jinai kuhusiana na vita vya Gaza dhidi ya Gallant na Netanyahu ili kuweka pembeni ombi la mahakama ya kimataifa jinai la kutoa hati za kukamatwa kwao. Kanali ya 12 ya televisheni ya utawala wa Kizayuni imebainisha kuwa Netanyahu anakusudia kufungua faili hili na kulifunga katika siku zijazo, na hivyo kutangaza kuwa utawala wa Kizayuni umechunguza tuhuma za vita dhidi ya mawaziri hao na hivyo hakuna haja kwa mahakama hiyo kuingilia kati. Lakini Baharav Miara alipinga ombi hili na akaliona kuwa ni janja ya wazi ambayo haitaweza kuzuia mahakama ya kimataifa jinai ICC kuendelea na uchunguzi wake. Lakini kwa hili ni muhimu kuunda kamati ya juu ya kutafuta ukweli ili kuchunguza shambulio la Oktoba 7 la Hamas na vita vilivyofuata dhidi ya ukanda wa Gaza. Kuhusiana na hili, Karim Khan ameitaka tawi la kwanza la mahakama ya kimataifa jinai kutoa haraka iwezekanavyo hati za kukamatwa zilizoombwa dhidi ya Netanyahu na Gallant, kwa sababu hati hizi za kukamatwa ni muhimu kwa sababu ya uhalifu usiokoma uliotajwa katika ombi la awali na hali ya Palestina ni mbaya. Na mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu anaona kuwa mahakama hiyo inafuatilia kesi iliyotajwa kutokana na majukumu iliyonayo ya kuchunguza makosa manne ya kimataifa, ikiwa ni pamoja na vita, uhalifu dhidi ya ubinadamu, mauaji ya halaiki na uhalifu wa ubakaji. Kwa ombi la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa au mojawapo ya nchi 124 wanachama mahakama ya kimataifa jinai, mwendesha mashtaka anaweza kuanzisha uchunguzi kama ambavyo mwendesha mashtaka mahakama anaweza kuanzisha uchunguzi wa ubunifu wake mwenyewe kama ilivyotokea katika faili la kesi la Palestina. Fatou Bensouda, mtangulizi wa Karim Khan, alianzisha uchunguzi dhidi ya utawala wa Kizayuni mwaka 2021 ambao ulikuwa msingi wa uchunguzi wa Karim Khan, Marekani ikiwa ni mshirika mkuu wa utawala wa Kizayuni katika kutenda jinai za kivita huko Gaza. Inadaiwa kuwa mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa jinai anapaswa kuanzisha uchunguzi mpya ili kusiwe na wasiwasi wowote kuhusu mchakato huo wa kisheria. Kadhalika, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anadai kuwa mwendesha mashtaka ana haraka ya kutoa hati za kukamatwa kwa maafisa wa utawala wa Kizayuni, na hilo alitoa fursa kamili kwa mamlaka ya Kizayuni na mfumo wake wa kisheria kukusanya nyaraka na ushahidi. Marekani na utawala wa Kizayuni si wanachama wa mahakama ya kimataifa jinai ICC na hawajatia saini mkataba wa Roma. Ujerumani pia imetoa madai sawa na hayo na kusema kwa kuwa Israeli kwa sasa iko vitani, hivyo ilipaswa kupewa fursa ifaayo na halisi ya kuandaa ushahidi na majibu ya tuhuma hizo. Madai na vizuizi hivyo vinatolewa huku utawala wa Kizayuni ukifanya mashambulizi ambayo hajawahi kushuhudiwa dhidi ya ukingo wa magharibi wa mto Jordan, na wakati huo huo ukiendelea na mashambulizi yake ya jinai huko Gaza. Kwa mujibu wa wataalam, hatua hiyo ni tija ya jamii ya kimataifa kutojali na kunyamazia kimya jinai zilizofanywa na utawala huo dhidi ya Gaza kwenye kipindi cha miezi kadhaa iliyopita. Ukweli wa mambo ni kuwa nchi za magharibi kwa kukwamisha njia ya kutolewa hati na mahakama ya kimataifa ya jinai dhidi ya waziri mkuu na waziri wa vita wa Israeli zinaandaa uwanja wa mazingira ya kutenda jinai zaidi.
Vile vile, shirika la redio la television la utawala wa Israeli limetangaza kuwa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Lebanon Hezbollah imefanya mashambulizi 163 kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu mwezi huu wa Septemba. Shirika hilo limesema mashambulizi ya Hezbollah nchini Lebanon yameongezeka na kushika kasi hususan mwezi huu ambapo yamefikia miji ambayo ilikuwa haijaguswa bado na walowezi wa Kizayuni kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Jeshi la utawala wa Israeli ambalo limekuwa likipokea vipigo vikali kutoka kwa Hezbollah Lebanon kila siku tangu tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka 2023 hadi sasa limekuwa likiwalenga kiholela raia wa kawaida kusini mwa nchi hiyo ya Kiarabu katika hatua ya kujaribu kufidia kushindwa kwake kusiko na kifani katika medani ya vita. Harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Lebanon Hezbollah haijaacha kulipiza kisasi kwa mashambulizi yanayotekelezwa na utawala wa Kizayuni dhidi ya raia wa Lebanon kwa kutoa mapigo makali ya kijeshi dhidi yake. Katika kukabiliana na jinai hizo, imezidisha mashambulizi yake dhidi ya vitongoji vya walowezi wa Kizayuni kaskazini mwa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israeli na pia maeneo ya jeshi la Kizayuni katika eneo hilo. Tangu kuanza kwa operesheni za Hezbollah katika eneo la kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu na utawala wa Israeli, idadi kubwa ya walowezi wa Kizayuni katika eneo hilo wamelazimika kuyahama makazi yao na kukimbilia mafichoni, na kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari vya Kizayuni, wengi wa wakazi wa Kizayuni waliosalia kwenye eneo hilo wanasumbuliwa na matatizo ya kiakili na kisaikolojia. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.